Hodi, hodi, hodi. Karibuni sana. Asante.
Naomba nikabidhi fomu sasa ya uteuzi wa wagombea yenyewe. Zaidi ni watakie kila la heri, nikiamini kwamba mtahakikisha kwamba mnazingatia kanuni zote zilizowekwa na kuhakikisha kwamba mtusaidie kuhakikisha kwamba uchaguzi unaendeshwa kwa amani na kwa utulivu mkubwa. Asanteni sana. Mpaka sasa katika ngazi ya ubunge ni chama kimoja tu, mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndiye amejitokea na huyu ndio wa kwanza. Kama unaona kwenye kitabu chetu ndiye amejaza hicho kitabu cha kumbukumbu za uteuzi wa wagombea, ndio wa kwanza kujaza.
Na leo ni siku ya ngapi?
Na leo ni tarehe 24. Kwa bado kuna siku hizo chache. Kwa hiyo mpaka sasa ni chama kimoja tu kwenye ngazi ya ubunge kilichochukua fomu.
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ludewa oye! Ndugu zangu, niliyesimama hapa mbele yenu sio mgeni kwenu, ni yule yule mtoto wenu Joseph Zacharius Kamonga ambaye mmenipa heshima kubwa sana sana. Tulikuwa watu 7 na chama chetu ni chama cha kidemokrasia, kinatoa haki kwa kila mwanachama kupiga kura au kupigiwa kura. Kwa hiyo tulijitokeza watu 7, tulijitokeza 17. Chama kikatubakiza 7. Tumezunguka kwenu wilaya nzima. Kamati ya siasa wilaya imetusimamia mwanzo mwisho, na baadaye mkanipa kura, mimi nikawa nimewazidi wenzangu, wale wenzangu 6. Hiyo haimaanishi kwamba mimi ni mwema sana mbele za Mungu. Bahati mbaya tu nafasi ilikuwa moja, si ndio? Zingekuwa nyingi tungepata wengi. Kwa hiyo ilimpendeza Mungu awe Kamonga. Hii haimaanishi kwamba wenzangu hawafai, wote tulikuwa tunafaa, ndio maana chama kilituleta. Lakini mapenzi ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu aliwashukia nyinyi, mkaona Kamonga. Kwa ndugu zangu, nitumie nafasi kuwashukuru sana wote, wanaludewa wote. Asanteni sana, asanteni sana. Uwezo wa kumlipa kila mmoja mimi sina, Mungu mwenyewe atawalipa. Ahadi yangu mimi kwenu, ahadi yangu kwenu ni kwamba, yani mmenipa changamoto, nitachapa kazi safari hii, kwa sababu wenyewe mnajua mchakato ulivyokuwa mgumu, lakini nyinyi mlisimama na mimi. Nitoe shukrani nyingi kwa vikao vyote vya chama, kuanzia ngazi ya kina Stefano Maundi, ngazi ya kina nani kule, kwa kina grupu, kwenye matawi, ngazi za mabalozi, mpaka mwenyekiti wa CCM taifa. Wote mmejadili mkaridhika kwamba mimi naweza kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi, na niwahakikishie hamjakosea. Sawa ndugu zangu, Hamjafanya makosa, mmetenda haki na vikao vyote vimetenda haki. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na niwahakikishie kwamba sitowaangusha, sitabadilika, kwa sababu mpaka mkanichagua mmeridhika na Huenda tabia zangu miaka 5 ya mwanzo itakuwa iliwaridhisha. Kwa hiyo niwaambie sitabadilika, ila nitaongeza, nitaboresha zaidi. Kwa hiyo leo nisiwe na maneno mengi. Naona kuna watu wametoka Nindi hapa, wamegonga ligambusi hapa. Ila tu katibu alinibana, nilitamani leo kucheza ligambusi na nyinyi. Sasa leo kila kitu ni maelekezo. Kwa hiyo niwashukuru vikundi vyote vya burudani wote. Nimeona kuna ngoma mbili hapa za ligambusi, nawashukuru sana. Asanteni kwa upendo wenu. Na niwashukuru wote mlioweza kufika kunisindikiza kwenda kuchukua fomu. Niwashukuru ndugu zangu wa bodaboda mliojitolea. Asanteni sana. Na wote wenye magari na aliyejitolea mziki. Naomba jamani, msiniache peke yangu, twende wote. Sawa eh? Tuendelee kuwa wote. Basi kwa leo niishie hapa.
Kata ya Lugalawa tutazindua pale Lugalawa tarehe 28. Baada ya hapo kila kata itaendelea na utaratibu wa kwa nani wagombea kwa maana ya madiwani. Lakini mheshimiwa mbunge wetu mtarajiwa ataanzia safari yake Lugalawa, atapita kata kwa kata, vitongoji vyote kuhakikisha anaomba kura kwa ajili ya Mama Samia, ataomba kura kwa ajili yake mwenyewe na atawaombea kura waheshimiwa madiwani wote. Ni chama pekee ambacho kimechukua fomu ya ubunge jimbo la Ludewa mpaka dakika hii ni CCM. Na zimebaki siku tatu. Na zimebaki siku tatu, lolote linaweza likatokea. CCM oye!